Miaka 4 amekuwa top scorer mara kadhaa. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono. Haina maana kwamba kiwango kimeshuka, lakini ni nyakati ngumu ambayo anapitia kwenye mpira wa miguu. Na kweli mashabiki wa Simba wakasimama nyuma ya John Bocco, na hatimaye hii leo John Bocco amefunga goli lake la kwanza. Sisi kama wana Simba tumefurahi, yani lile ni goli la timu, ni goli la mashabiki, ni goli la Simba kwa ujumla. Tunachukua sisi ile goli linakuwa ni goli letu. Vile vile beki wetu kipenzi Inonga Baka amefunga goli lake la kwanza vile vile tangu amekuja Tanzania. Tumefurahi bonge moja la bao, tumejisikia raha kweli kweli. Beki wetu kipenzi Shomari Salum Kapombe hii leo amecheza mchezo wake wa 100. Si jambo dogo kucheza mchezo wa 100. Ni kiwango tena 100 kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo sisi tuna mchezo huu wa leo tunauona moja kati ya michezo muhimu kweli kweli, na tumepata ushindi muhimu, tumefurahi.
Bocco, ulishawahi kuzungumza hasa kumtetea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu alikuwa hajafunga kwa muda mrefu, leo kafunga, na ulishawahi kuzungumza kwamba ni wakati unapitia, unafikiri ndo kaunti ya Bocco ndio imefunguliwa au bado kuna namna ambavyo anatakiwa kufanya Bocco aweze kurudi katika nafasi yake?
Hatutaki kumbebesha mzigo Bocco kwamba lazima awe mfungaji bora ama lazima afunge magoli bora. Sisi tunachokitaka atakachofunga Bocco basi tunafurahi. Msimu ukiisha na goli mbili sio mbaya. Ni nyakati ngumu ambazo binadamu anapitia katika maisha. Huwezi kuniambia mtu ambaye msimu uliopita alikuwa top scorer akifunga magoli 16 plus, hii leo ghafla tu kiwango kimeshuka, hana goli hata moja. Ni nyakati tu ngumu John Bocco amepitia, lakini hii leo amefunga goli lake la kwanza. Sisi kama wana Simba na wewe umeshuhudia mchezo, umeshuhudia mchezo, uwanja mzima umefurahi, uwanja mzima umetikisika kwa goli la Bocco, na uwanja mzima ukaimba Johnny Johnny yes papa.
Ahmed, mmekuwa mkiwafunga sana Ruvu Shooting na kwenye msimu huu mmewafunga raundi zote mbili, lakini pia kwenye FA mlimpiga goli 7. Hii ina tafsiri gani kwa upande wa Simba? Na tunaona mtani juzi hapa ametoa sare.
Ina tafsiri kwamba Ruvu Shooting hawatuwezi. Hiyo ndio tafsiri halisi. Tumemfunga mara tatu ndani ya msimu mmoja, tulimtia goli 3 CCM Kirumba Mwanza, tukaja kwenye FA tukamgonga goli 7, jumla 10. Leo hii tumemfunga goli 4, jumla goli 17, 10 ngapi? 14. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa msimu huu Ruvu Shooting hatuwezi hata kidogo. Hata tukisema turudiane tena tutamfunga nyingine 4 ama zaidi ya hapo. Kwa hiyo kinachoashiria ni kwamba msimu huu Ruvu Shooting mbele ya Simba ni dhaifu.
Gap la pointi 10 dhidi ya mtani wenu ambaye anaongoza ligi. Je, bado mna ile hamu kwamba bado tunataka kutetea ubingwa wetu msimu huu?
Sisi wanasimba hivi sasa tunacheza kwa malengo ya kushinda kila mchezo. Target yetu ni kushinda michezo yote ambayo iko mbele yetu. Tumesalia na michezo 8. Jukumu letu kama Simba Sports ni kushinda michezo yote 8 ambayo imesalia. Tukimaliza kushinda yote 8 ambayo imesalia, tutakaa, tutahesabu, tutaangalia nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa mwisho. Alafu kama tutakuwa kwanza manake tutakuwa mabingwa, kama tutakuwa pili manake tumekosa ubingwa. Tutarejea kwenye meza zetu, tutaangalia msimu huu tumekuwa wapi dhaifu, tumekosea wapi, na baada hapo tuanze kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Lakini target yetu hivi sasa wana Simba ni kushinda kila mchezo. Unaweza kushuhudia mchezo wa leo hata kama ile mbio za ubingwa ni ngumu, lakini ushindi umewafurahisha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kushinda kila mchezo ili mashabiki wetu wafurahi. Hata kama tutapoteza ubingwa, lakini bado tukifungwa shabiki atasononeka. Sasa kwa nini tukose ubingwa alafu tumsononeshe shabiki ambaye analipa kiingilio chake, anasafiri mbali kutoka Mbagala, kutoka Tegeta kuja Dar es Salaam, kuja uwanjani kuangalia mechi, alafu tumuudhi? Kwa hiyo jukumu letu ni kupata ushindi.
Goli moja, goli 4-1.
Kwenye mechi zilizobakia 8.
Bado na tafsiri kwamba ni ligi mbovu kabisa au dhaifu kwa ushindi huu.
Swali lako sielewa?
Ushindi wa goli 4-1 ukipiga Ruvu Shooting, tafsiri bado inakuwa ni ile ile kwamba ni ligi dhaifu ambapo Simba amekutana na timu dhaifu.
Tumemfunga Ruvu Shooting ambaye ni dhaifu. Kwa hiyo hii leo Ruvu Shooting ni dhaifu. Kwa hiyo huna haja ya kusema ligi dhaifu. Tumemfunga Ruvu, hatujacheza na kombaini ya ligi kuu, tumecheza na Ruvu. Kwa hiyo tumemfunga Ruvu Shooting dhaifu.
Kwenye mechi 8 zilizobakia unadhani mchezo gani utakuwa mgumu hasa mbele ya Simba?
Hakuna.
Kuna Azam FC.
Huyo Azam FC tumeshamfunga mara mbili ndani ya mwaka huu.
Tulimfunga tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, tumemfunga goli 2 safi. Tukatoka hapa tukaenda Mapinduzi tukamnyoa, tunakwenda Chamazi pia kumnyoa. Hakuna mechi ngumu ambayo imesalia mbele ya mnyama.
Vipi Chama? Ni mechi ya pili sasa tumuone. Yuko wapi?
Chama ni majeruhi, anaendelea kujiuguza na amepewa muda wa mapumziko. Akishakaa sawa atarejea kikosini.
Kumekuwa kuna minong'ono kwamba kocha Pablo ana baadhi ya migogoro na wachezaji. Wewe ile unalisemaje, msemaji wa timu ya Simba Sports?
Hakuna mgogoro hata mmoja ndani ya Simba Sports Club. Ni watu ambao wametengeneza hizo story alafu wakaamua kuzipeleka mjini. Hakuna mgogoro hata mmoja. Clatous Chota Chama pamoja na Bernard Morrison, mchezo dhidi ya Yanga walikuwa hawako fit sana sana. Ikalazimika kucheza kwa sababu mchezo ulikuwa muhimu, na ndio maana wote hawakuweza kumaliza mchezo, wakatolewa kwa maana ya kufanyiwa sabu. Baada ya pale wakaendelea kupata matibabu. Sasa hakuna sababu ya kuendelea kufanya riski ya kuwatumia watu ambao hawako fit, wakati wengine wangeweza kucheza na kupata ushindi. Kwa hiyo Chama na Boko Chama na Bernard Morrison wapo kwenye matibabu na wamepewa muda wa mapumziko. Muda ukiisha wakirikava watarejea kuja kuwatetesa.